Tungependa kukuomba kwa sababu tuko na mjengo, kama wewe binafsi, kama unaweza tupatia support ya kujenga kanisa, na kwa sababu watu wamepledge, hata members, hata sisi wachungaji, hata wazee wa kanisa. Kwa hivyo kwetu sisi tulichukua, rais alipledge, kama yule mshirika mwingine ama mgeni angetembea hiyo kanisa hiyo siku na akute kama kuna mchango unaendelea na yeye achangie. Na mawakili wazima wakisema ati kanisa imepatiwa shamba ya jeshi. Bishop mwenyewe aliomba rais na wale wakaongeleshwa.
Kujeni hapa tuambiane ukweli. Mi ni mshirika Jesus Winner Ministry. Na mmetupiga sana, tumepatiwa mchango wa 120 million na President Ruto. Wacha niwaambie ukweli. Sisi ni kutuambilia, alituambilia atatupatia 120 million za kujenga kanisa. Hakuna mahali Bishop Mwai alipatiwa hiyo pesa. Ya pili, Jesus Winner, sisi kazi yetu ile kubwa huko Jesus Winner ni kutafutia watu kazi, vijana kazi. Saa hii tuko na kazi mingi ng'ambo. Vijana wamejaa Jesus Winner ambayo wanajiandikisha. Sasa umesema mtakuja Sunday kutupiga, tunawagojea sana. Unasikia? Mmetukutukana tukanyamaza. Na mumeendelea kututukana na tunajua ni nani behind hiyo yote matusi. Endeleeni kujipanga kwa sababu ile kitu iko, sisi tumejipanga na tutaendelea kusaidia vijana, tutaendelea kushikilia wenye hawana kazi mpaka wapate kazi.
People have no issue about these things concerning mambo na Jesus Winner and all those things. People have issue with the money, period. People respect church, Gen Z respect church, and all people respect church. Only that now church zimetumika kukua corrupt. And we know very well that this money is not belong to President Ruto. I say this one in the previous video. You have seen here what these leaders are talking about. They are saying, and hizo pesa hawajapewa, and Bishop Mwai sijui shamba waligawiwa nusu and all those things. We have no issue with that, na hatuna shida na hiyo. Shida ni you were given money and you received a certain of amount of money. We have no pressure about that one. Now, the issue here we are talking about is the issue of have you, and I think you have met these people. People, ukiona mahali, I think you have gone through videos of TikTok na umeona umepatana na washirika wa Jesus Winners Ministry. You will see them all the way. And we don't mean that we are not Christians when we talk about these things. We talk about these things because we are the body of Christ and we know how it goes. Lakini Mungu hawezi kubali kujengewa madhabahu na pesa za wizi na pesa za kunyanyasa. In fact, the other prayer centers zenye zimejengwa, for example, in this case, I just quote, there is this church called Kingdom Seekers Fellowship. Wamejenga Heaven's Gate without even pesa ya politics na all those things. Yeah. And they don't sometimes accept such donations, especially from the politics. They know where that money comes from. And almost every politicians in Kenya, especially those who vie for the big seats, presidency kuendelea chini, they have shed their bloods. They know that money have shedded their bloods, and you know, yeah, we have no issue with that one. Story na mashamba za wanajeshi, that one we have no issue, but also that one, shamba la jeshi ni shamba la public. Hiyo ni shamba ya, ni mali ya umma. Are you getting? So if the church has an issue or a mission too, it can go and purchase a land with their own money. After they purchase the land, then they can go and build. We have no issue with whatever they discussed and all those things. The issue is the money. And if the churches can stop about things corrupt, about corruptions, about being corrupt, about help, they should be with hand in hand with the people to fight about corruption, not supporting corruption. For example, mtu amekuletea. In this case, I took an example here. For example, mama fulani hapo akuletee shilingi 500. Ni mama mjane, kwa sababu Kenya tuseme sahi ni mjane, ni Mungu tu anashuka. Mama mjane akuletee shilingi 500, ati anakuzawadi shilingi 500 na watoto wake wanalala njaa. Will you accept that amount of money? Let's take an example. You are there, mama mjane akuletee shilingi 500, ati anataka kukupatia shilingi 500, umemfanyia vizuri sana. Whereas watoto wake pale chini wanalia, hawajakula, hawana shida ya nguo. Why do you accept such? That's a being bribe. Now, We have no issue with giving, but we know that this money does not belong to President Ruto. Mshahara ya Ruto from now, sai ako second year plus, yes? Aliingia 2022 mwezi wa 8. So kuna 2023 mwezi wa 8, hiyo ni 1 year. 2024 mwezi wa 8, hiyo ni second 2 years. Na sasa ni sahi ako na 2 years na kitu, I think mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, December, January, February. So ako na 2 years and ako na 7 months. 2 years, 7 months, approximately hapo. So 2 years, 7 months, mshahara yake ni around 1.5 million. So kama mshahara yake ni 1.5 million, yeah? 1.5 million, then it means kwa mwaka moja, kwa 10 months anatengeneza, mwaka moja anatengeneza 18 million. That is her salary. His salary, sorry. His salary ni 18 million per year because in 1.5 times 12 times 15 inakuja 15 million, times 10 inakuja 10 million, plus 3 million inakuja around 2 million inakuja 18 million. So kwa 2 years ako na 36 million. Yeah? Now we don't mean that President Ruto hana mahali kwingine ya kupata pesa, but we are just doing by the estimations. We know very well that this money does not come from President Ruto's pockets. We know where this money comes from. The money that used to do impeachment of Rigathi Gachagua. You know all the stories and you heard the stories afterwards where the money was. Bribing every senator 10 million each for those who supported this impeachment. 10 million each for every senator. Na governor, na MC, na MPs wenye walipewa pesa. A lot of money has been used. That is public funds and all those things. And in this case, I know you are there, you have seen some of the developed country. And there was this an issue that came here because Kenya, where ile shida yenye iko, we have trusted all our amenities, all our projects, all our developments to the politics. Sijui kama kuna sekta ingine inaweza aminiwa developments beside politics. Politics wapige tu politics, lakini pesa hawakuwe hawashikagi pesa. I think this can be a good idea. Yani hakuna politicians anashika pesa. Yeye pia ni mshahara inampatanga, asipewe mandate za kupeana bursary, asipewe mandate za construction za barabara, na asihusishwe na any projects that is involving public funds ama ina involve vitu zote za public. In this case, for example, when it comes to road constructions, all those constructions unaona kwa barabara, unapataga bado hawa politicians ndio wameshika contracts. In this case, I have an evidence kwa barabara yetu huko nyumbani that one of the MP ameshika contract, sijui alisomea engineer wapi, and you know what? Barabara inakuwa in a very poor conditions. Within 3 months, 4 months, barabara imeshatokana yote. This is because the person has not yet qualified, ama yeye anachukua, anahire, anachukua pesa, anahire cheap engineer. That's how they do. Wanasikia project zinalaunchiwa, anaenda anachukua barabara fulani, anaenda ipea billions fulani, anaenda anachukua cheap engineer. Engineer anapewa pesa kidogo, barabara inakutiwa pesa kidogo, and all those things. Now we have no issue with that one. There are these people who are supporting Jesus Winners Ministry. For example, most of the washirika, you will find them in the comment sections. Go to the TikTok. Every video that comes about against the church, that church, utaona tu kuna mtu pale. And we are not fighting God, by the way. These people, they should not understand. They should understand these things. We are not fighting God. We are not fighting people. We are not fighting all those things. What we are up to, we are fighting the corruption. We are trying to fight our best. Si ati tunaweza maliza corruption in Kenya, but we are trying to look at way forward on how. So stop threatening Gen Zs. They have been peacefully. Na kuna churches zingine zimepewa hizo mamisaada za 10 million, 20 million. Na they have not yet talked about it. They have not, they have just talked about it, lakini hawaja demonstrate. It's only that we saw that this one will be the way he will be channeling money. And you don't know that that also can be a way of investing his money. Anaweza chukua pesa kama 100 million, hiyo project of course ni yake, lakini iko ndani ya church. That's also a business. Wewe ukiweza invest mahali, for example, anaekelea 120 hiyo million, Of course ako na shares hapo. Anything that circulate within, ako na shares pale. That is business in the church. And that is what we are people are coming against. If church is there, let church stand on its own without involving politicians, especially these seasons. People are very harsh. They are very, very, wanakasirika sana, especially when it comes to mambo na politicians, and people are tired of. But in this case, we have no issue with that, and we really appreciate. Now, stop threatening. If everything will be kept open, there will be no things like demonstration. I think it's a peaceful demonstration. Yeah, we pray that it will be a peaceful demonstration, if it will be. But in this case, let church stop involving itself in. Wacheni kanisa isijichafue na you know already politicians are very dirty. Their hands are very dirty. Their hands are very dirty. Gen Zs wamehusika na, wameuliwa wengi sana during demonstrations, during fighting for the hii nilikuwa juzi, wengi wakauliwa. So those politicians wamejiattacked already na damu sana. And those Gen Zs who died during demonstrations, they were trying to provide for what? To ensure walikufa ndo serikali ikae laini. Sasa tena if something may be wrong be cooked on Sunday, tena usikia watu wengine wamekufa, then that church will be itakuwa involved na hiyo mambo ya kuua sana. You will be blamed. That church will be blamed that ilihusika na vifo za Gen Z. And that will be it. And they shall pay for that blood because they are fighting for their own. Usiibe pesa ukapeleka kanisa ufikiri una please God. It cannot work. My friend, it cannot. Mungu habribiwi. God, you cannot bribe God, by the way. You cannot bribe God. You cannot bribe. Those are the things that you cannot do. And you think that maybe you are in the front line. President Ruto is doing the best. You're giving, yes. We peana, itatumika, lakini at the end of the day, it will be zero work. Let the government do its work. Let the government involve itself in the development, in the projects. But wakati ulisikia, you heard that story, you heard that point where President Ruto aliposikia kunaweza jengwa police stations hapo, haiya zikavururuka, akasema sasa hata I will give 100 million. You can imagine. Hata hakuwa pledge hizo pesa zote, but venye alisikia tu kuna polling station inaweza jengwa within, eh? Because he know already ameinvest mahali anajua with his own benefits hapo atasaidika. If there's no so, then it will be a curse. So thank you guys for watching me. This is Mc Wamaji. If you have not yet subscribed, please guys do so, and we see you in the next video.